And right now, we are going to see our leaders coming in their t-shirts, and also they are going to come in a decent way. So what do I mean? If you know that you don't have your t-shirt, kama unajua ya kwamba bado haujapata t-shirt yako, naomba Roho Mtakatifu aongee pamoja na wewe ili uweze kupata t-shirt yako. It is just a continuous project. Bado itaendelea, tutazitoa. Branding ni nzuri kwa sababu we care about your needs. Katika business, understanding the customer's needs matters a lot. And that's why today we are going to come with the t-shirts that cater for your needs. We did intensive research in order to come out with the types of the t-shirts that you are in need of. We considered the color, we also considered the size, but also the brandings. We have got different brands, well branded as you can see them. We have got our logo, as also the Global Youth Day logo. And also if you look at backward, I think that they will come immediately now. Then you will see how they indeed in good condition. So please, I beg you, it is written, my campus, my circle of influence. Whenever you are in the campus, when someone sees you putting on those t-shirts, there is a certain influence that you have. So please, these are just the gospel t-shirts, whereby when we pass across, we are proclaiming the words of God. So ensure that wherever you are in the campus, make sure that you put on your t-shirts for the gospel. We are being called to witness. We've been called to share the message of God. We've been called to do the work like never seen. So we have to do the work, the work of God. Na ndio maana leo tunakuja kuzindua rasmi Global PCM pamoja na t-shirt zetu. Niwaombe mje tu mbele moja kwa moja. Tuje tu mbele moja kwa moja ndani ya t-shirt zetu. Jamani, naomba uangalie tu. Yaani always marketers come up with creativity in designing the t-shirts. Being in a business field is very important for us. Can we just squeeze? Viongozi wengine uje mkae katikati hivi. Jamani, viongozi wengine tuwai. My circle of influence. Very wonderful message. My circle of influence. Viongozi wengine tunawasubiri. Sasa hebu tujaribu kuangalia tu hata hao wenyewe. Yaani jinsi wanavyopendeza. Yaani hapo bado hatujaja hata na nini na the theme. Bado hatuja introduce the theme. Lakini already they are looking attractive. And that's why considering the needs of the customer is very important within the market. So please, I urge you cordially and warmly welcome all of you to have your own t-shirts. And I think that there is a person who is going to introduce this program. And before, viongozi wa union sijawaona. Okay, sawa. Sasa kabla ningependa sijui nitakuwa nimegeuza na nini, nataka mgeuke hivi ili waone. Yeah. Haya, ngoja ili muwaone vizuri, lakini sawa, ngoja niishie hapo. Sasa ningependa niseme hivi. Hebu angalieni jinsi t-shirt hizo zilivyo na ka creativity fulani. Even in the color, considering the color matters a lot in the market. Even the message matters a lot within the market. And this one, we are doing the market in the what? In heaven. We are doing the marketing in order to urge our customers to do what? To inherit what has been kept within the heaven. Here, if you look at the theme, it states, my circle of influence. These are our message towards Global PCM. And I think that I'll also have time. Mnaweza mkaa. Thank you, thank you, thank you very much. Let me not talk a lot, but let me give this mic to our patrons and also so that they may proceed.
With this. Karibuni, lakini mnapokuwa mnaongea niwaombe mwashawishi basi wawe na tisheti. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu na mpango huu ambao mmeufanya na ubunifu mkubwa ambao umefanyika. Moja ya vitu ambavyo nimevifurahia ni kwamba quality ya t-shirt ni level 1. Hebu wote tuseme level 1. Yeah, iko super kabisa level 1. Tulikuwa tumezoea watu wananunua vitu virahisi rahisi tu. Sisi ni watu wa vitu vya viwango. Kwa hivyo tunawashukuru kwa ajili ya creativity, lakini pia kuweka quality ambayo ni nzuri. Kule kwenye mawasiliano tunasema kila kitu ni mawasiliano. Yaani hata hivyo ulivyokaa, mwangalie mwenzako alivyokaa. Hivyo alivyoweka mkono hivi bado ni mawasiliano. Hivyo alivyoweka tu shavu lake, alivyoegemea, alivyoweka mikono hivi, nayo ni mtu anaweza akapata message fulani hivyo ulivyo. Lakini kwenye mavazi hivi tulivyovaa nayo ni mawasiliano. Tunatamani kwenye campus zetu basi tuweze kuwa na identity fulani inayotuonyesha sisi ni akina nani. Mtu atakapoona huu ujumbe tu PCM atatamani kuja kukuuliza PCM ni kitu gani. Utapata sehemu ya kuanzia kufanya nini? Uinjilisti. Bwana asifiwe sana. Atakaposoma maneno ya huku nyuma atauliza, ni sehemu ya kuanza kufanya uinjilisti. Kwa hiyo wito wangu ninaotoa ni kwamba kwanza niwashukuru kwa kufikiria kuwa na mpango huu katika hii PCM weekend, Global PCM Weekend. Kwenye mataifa yote wanasherehekea hii siku ambayo watu wataenda watafanya matukio, matendo ya huruma, lakini kuwa na mavazi hivi yanayo yenye muonekano hivi ni kitu cha pekee sana. Kwa hivyo nawatia moyo, toeni oda zenu muweze kupata, muwe katika uniform, mtapendeza sana. Mwambie jirani yako tukipata zile tutapendeza sana. Ehe, tutapendeza sana. Kwa hivyo mimi niwashukuru kwa hilo na niwatie moyo. Ni shilingi ngapi? 10,000 na ni shilingi 5,000 jumlisha 5,000 jumlisha 5,000, jumla ngapi? 15 tu. Kwa hivyo unaweza ukajibana kidogo ukaweza kupata basi uweze kununua, inapendeza. Na leo hii kwa sababu ya hili ambalo tumelifanya, tutapiga picha moja ya uzinduzi, na hii picha tunahakikisha leo leo inaenda GC, General Conference. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kwenye summit inayokuja. Tuna summit ambayo inakuja mwezi wa 12, kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 ya ECD. Nchi zote za East Africa wanavyuo associate waliowahi kuwa wanavyuo wanakuja Tanzania. Tutafurahi sana ikiwa basi tutakuwa na hivi vitu vinavyoonyesha identity. Yaani mtu akiona tu hivi anajua kabisa hapa ni PCM, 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 PCM. Nitafurahi zaidi siku moja nikipanda basi naona watu wamevaa namna hii. Hii ni identity yetu na Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Tutapiga picha. Tukimaliza utaongea, baada ya hapo tutaiombea hii program. Tunapigaje picha?
Tusiondoke. Kwa kweli inapendeza. Sasa nikuulize, ni shilingi 15,000 tu unapata t-shirt yako. Wewe unanunua t-shirt gani? Watu tuna t-shirt pale za Yanga, Simba, hazina ujumbe. Labda ni ujumbe tu ya makombe. Kwa hiyo tununue t-shirt ambayo inaweza ikatangaza nini? Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutumike, tuna muda mchache hapa duniani, tutaondoka. Lakini je, tumefanyaje kazi ya Mungu kupitia hizi t-shirt? Mimi nawaambieni, afu pastor, kuna kitu haujui hapa. Kuna tawi moja hapa imetusurprise sana. Na sisi kama idara ya mradi tunaandaa kitu kwa ajili yako. Yaani ni tawi la TNC. Yaani watu wamenunua t-shirt mpaka basi. Kanda ya NDC. Yaani wamefanya wonders kabisa. Mtu anapokuwa anafanya vizuri, unatakiwa ufanyaje? Umpongeze. Sasa NDC tunaandaa tour kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawaambieni tunaandaa hata hii picha wenda itaenda kati ya TNC sijui na wapi. Lakini lazima tuandae kitu fulani ambacho kitakuwa ni memory. Bwana awabariki sana, karibuni tununue t-shirt. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Mi pia kwa niaba ya uongozi wa TUCASA ECTC, kwa TUCASA, kwa tawi la TNC tutaandaa cheti maalum kwa ajili yao kwa kusupport mradi huu kwa hali ya juu unapoanza. Kwa hiyo cheti maalum kitakuja ndani ya mwezi mmoja kwenda katika tawi la TNC. Bwana awabariki sana.
Sasa TNC tuzidi kununua kwa sababu kuna Mzumbe, kuna SUA, kule Morozone bado. Kwa hiyo kama mkirudi nyuma cheti itatoka, lakini mkiendelea zaidi mtapata cheti. Mbarikiwe sana. Asanteni, asanteni sana. Aya, tunapoondoka hapa TNC, kwa sababu mmefanya wonders, mtakuja kututoa hapa kwa wimbo moja.
Tusimame kwa ajili ya ombi. Mungu wetu, tunakushukuru sana katika masaa matukufu ya Sabato. Asante kwa njozi hii ulioweka kwa vijana hawa ambao ni watumishi wako kwa ajili ya mradi huu wa t-shirt ambazo zimebeba ujumbe mkubwa wa utume ulimwenguni kote. Tunauweka mradi huu mikononi mwako, tukiomba uweke roho ya kutamani kushiriki kutoka kwa kila mwana TUCASA, ili tunapofanya hivi Mungu tukawe kielelezo kule tutakakokuwa tukienda kufanya kazi. Asante kwa maana utawabariki wote, utawabariki na viongozi wote wa Conference Union na hata katika makanda yetu. Tuomba haya kupitia jina lako Yesu, amina.
Basi kwa ombi hili mradi huu umezinduliwa rasmi. Na ninaomba kesho, kwa sababu ni weekend, PCM weekend, huduma ambazo tunaenda kuzifanya kule Mwananyamala na sehemu nyingine, basi na itapendeza sana tukiwa kwenye t-shirt hizi, na nimeziona ziko hapo, basi tuweze kuzichukua. Mungu awabariki sana.